Napenda kushukuru
The CASFETA TAYOMI Executive Committee.
Kushukuru uongozi wa CASFETA TAYOMI.
I would like to thank you,
Ninapenda kushukuru
each and everyone in this building tonight.
kila mmoja katika siku ya leo.
It's the word of God. How many of you are excited to hear what God has prepared for us?
Ni maneno ya Mungu. Nani anapenda kusikia maneno ya Mungu yaliyoandaliwa katika siku ya leo?
We have the word of God titled,
Tuna neno la Mungu kwa jina linasema,
Do All You Do to Glorify God.
fanya ufanyavyo kwa utukufu wa Bwana.
Do all you do to glorify God.
Fanya ufanyavyo kumtukuza Bwana.
Can somebody repeat after me?
Kuna mtu anaweza kurudia baada ya mimi?
Do all you do to glorify God.
Fanya ufanyavyo kumtukuza Bwana.
Repeat once again.
Rudia tena, fanya ufanyavyo kumtukuza Bwana.
I, Regina,
Mimi ni Regina,
am a born again.
nimezaliwa tena.
I keep doing righteousness in my life.
Nimefanya mema kwenye maisha yangu.
I always do righteousness, like I keep practicing righteousness in my life.
Nimefanya mema kwenye maisha yangu, lakini
But what I want us to focus today,
kipi ambacho nataka kukizingatia siku ya leo,
we are doing righteousness,
tunafanya mema,
but are we doing righteousness before people or to God?
tunafanya mema mbele za watu au kwa ajili ya Bwana?
First, let's see what's the meaning of righteousness.
Kwanza acha tuone maana ya mema.
Righteousness, the biblical meaning of righteousness
Mema
is doing what is right in the sight of God.
ni kufanya kile ambacho ni chema mbele za Mungu.
Righteousness is doing what is right in the sight of God.
Ni kufanya kile ambacho mema kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
If you have ever do righteousness, can you please raise your hand?
Kama umeshawahi kufanya mema, nyosha mkono wako juu.
I want to see those who have never do any kind of righteousness in my life. If you have ever done righteousness, please raise your hand.
Kama umeshawahi kufanya mambo mema, nyosha mkono wako juu.
Wow, it's amazing that we both do the right things to our God.
Wow, inafurahisha sana kwa sababu wote tunafanya mambo mema kwa ajili ya Bwana.
Let's see on the book of Matthew chapter 6 verse 1.
Acha tuone katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza.
The word of God says,
Maneno ya Mungu yanasema,
"Be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them. If you do, you will have no reward from the Father in heaven. So, when you give to the needy, do not announce it with trumpets as the hypocrites do in the synagogues and on the streets, to be honored by others. Truly I tell you, they have received their reward in full. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your giving may be in secret. Then your Father who sees what is done in secret will reward you."
angalieni mfanyapo wema, angalieni msifanye wema machoni pa watu, kusudi mjulikane, kusudi muone na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako Na baba yako aonaye sirini atakujaza.
Somebody once said, if you can't practice righteousness in front of people,
Mtu mmoja anasema kama hautofanya mema mbele za watu,
if you can't practice righteousness in front of people,
kama hautofanya mema mbele za watu,
but you can't do when people are not there, then you are not doing it for God.
Na haufanyi watu ambapo watu hawapo.
I would like to say it in Kiswahili. Someone said, kama unaweza kufanya mambo mbele za watu, alafu hao watu wakiwa hawapo huwezi kufanya, basi haufanyi kwa ajili ya Mungu. If you can't practice righteousness in front of people, but you can practice that righteousness in front of people, but when people are not there, you can't do it, then you are not doing for God.
Kama ukifanya mema mbele za watu na watu wasipokuwepo haufanyi mema, haufanyi mema kwa ajili ya Bwana.
An example, if you can worship God here, you kneel down, you cry, like maybe for someone to admire you or something.
Kwa mfano,
But when in yourself you can't do that, then you are not doing it for God. You are doing it for people. Hallelujah.
Kwa mfano ukifanya ibada mbele za watu ukalia ukasujudu mbele za watu, lakini ukiwa peke yako huwezi kufanya, haufanyi kwa ajili ya Bwana. Haleluya!
The Bible directs us, be careful.
Biblia inatuelekeza kuwa makini,
Be careful to practice your righteousness in front of others, not to practice your righteousness in front of others to be seen.
kuwa makini, Kuwa makini kufanya mema. Usifanye mema mbele za watu, lakini ufanye mema.
The Bible warns us that be careful not to do the righteousness in front of people to be seen.
Biblia inatuelekeza kwamba tusifanye mema mbele za watu ili kujulikana na wao.
Do you know the effect of doing righteousness in front of people?
Unajua madhara gani au matokeo gani ya kufanya mambo mema mbele za watu?
It is clearly known that all the glory belongs to God.
Ni kwamba utukufu wote una
Ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Now, if all the glory belongs to God,
Na kama utukufu wote ni wa Mungu,
when you are doing
wakati unafanya
something in front of people, let's say for you to get admired or like you need something for your self wills, that means you are trying to take a part or portion of God's glory.
Kwa mfano ukifanya vitu mbele za watu, kufanya mambo mema ili kuonekana mbele za watu, ni sawasawa unachukua nafasi ya utukufu wa Mungu.
I will show you in the Bible,
Nitakuonyesha katika Biblia,
in the book of Acts chapter 12,
katika kitabu cha Matendo
chapter 12, verse 21 to 24.
sura ya 12 Mstari wa
21 to 24.
Mstari wa 21 hadi wa 24.
The book of Acts chapter 12, verse 21 to 24. The word of God says, On the appointed day, Herod, wearing his royal robes, sat on the throne and delivered a public address to people. They shouted, "This is the voice of God, not a man." Immediately, because Herod did not give praise to God, an angel of Lord struck him down, and he was eaten by worms and died. But the word of God continued to be spread and flourish.
Neno la Mungu linasema, basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi Na kuenea.
My English Bible in verse 23 tells me, immediately, because Herod did not give praise to God, an angel of the Lord struck him down and he was eaten by worms and died.
Biblia yangu inasema katika mstari wa 23, mara malaika wa Bwana, katika mstari wa 23, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Imagine it was Herod who just gave a public speech to people, and people, they started like applauding, giving praise to Herod by their own will. It was not Herod who told people like, now come and praise me. Now people by themselves, they started praising Herod.
Mfano Herode alipokuwa anatoa hotuba yake mbele za watu, watu wakasema huyu ni Mungu, wakawa wanamsifu Herode, wakawa wanamtukuza Herode, lakini hawakufanya kwa ajili ya Mungu, walifanya kwa ajili ya utukufu wa Herode.
People were praising Herod because what he did was not praising God. Peoples did not see God. Instead, they saw a man instead of God. Hallelujah.
Watu walimsifu Herode, walimtukuza Herode, lakini hawakumuona Mungu, walimuona Herode. Haleluya.
Now see in verse 24, after this happened, did the word of God ended there? The Bible says, but the word of God continued to spread and flourish.
Lakini angalia katika mstari wa 24, neno la Mungu halikusimama wala hakuishia pale, lakini neno la Mungu lilizidi kuendelea.
So if man, daughter of God, you don't stand to give God praise,
Kwa hiyo kama mtu wa Mungu hautosimama kumpa Mungu utukufu,
keep knowing that the word of God will keep on and flourish.
jua ya kwamba neno la Mungu litaendelea na kuenea.
I insist
Ninasisitiza
through the word of God from Matthew chapter 6 verse 1.
kupitia neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza.
The word of God says that be careful
Neno la Mungu linasema kuwa makini,
not to practice righteousness in front of people.
usifanye mambo mema mbele za watu.
I want you to understand me clear.
Nataka uelewe kitu kimoja vizuri.
I don't mean, let me take an example.
Hata nikupe mfano.
Like
Mfano,
when it's announced, maybe like the day it was announced, we are contributing for the outreach mission.
Kwa mfano ikitangaza tunakwenda kufanya outreach,
Some of us, they come, they give contributions in front here.
watu wengine walikuja wakaleta michango yao hapa.
I don't mean that they were doing for us,
Simaanishi kwamba walikuwa wanafanya kwa ajili yetu,
but God in heaven is looking inside each one of us.
lakini Mungu wa mbinguni anaangalia kila mmoja ndani yake.
Why are you doing that?
Nini ninafanya?
Are you doing it so that people see like, this man is rich?
Ninafanya ili watu wanione kwamba mimi ni tajiri?
Are you doing it for your own wills?
Ninafanya kwa ajili ya mapenzi yangu mwenyewe
Or it's for God's purpose?
au ni kwa malengo ya Mungu au ni kwa ajili ya kusudi la Mungu?
Is someone understanding me?
Kuna mtu anaelewa?
So let's be careful because in today's like these years,
Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini kwa sababu siku hizi kama mwaka huu,
this generation, it's very different from the past generations.
kizazi hiki ni kitofauti na kizazi kilichopita.
In past generations, when you have like people's like the way we are here,
Katika kizazi kilichopita, walivyokuwa watu kama sisi hapa,
you could find maybe one singer,
walikuwa wanapatikana labda mwimbaji mmoja,
one preacher.
mhubiri mmoja, lakini siku hizi
But today, it has increased to competence.
imeongezeka kiukubwa.
If you know you can sing, you are a singer, please raise your hand.
If unajua wewe ni mwimbaji, nyosha mkono wako juu.
Please, singers, raise your hands.
Mwimbaji, nyosha mkono wako juu.
You see how many singers we have here?
Unaona waimbaji walivyo wengi hapa?
I'm just taking singers as an example.
Ninachukulia waimbaji kama mfano.
When you stand to serve God,
Wakati unasimama kumtafuta Mungu,
when you stand, maybe you are ministering,
kama wewe, wakati unasimama kama kuhudumu,
please, please judge yourself.
Tafadhali,
What's your inner will?
tafadhali jiangalie mwenyewe ndani yako.
Have guidance from the Holy Spirit before you do anything.
Ninaongozwa na Roho Mtakatifu bila kufanya chochote, kabla ya kufanya chochote.
And the good thing is,
Na kitu kizuri ni hiki,
when you let God raise you,
wakati unamruhusu Mungu akuinue,
when you let Holy Spirit guide you how to do for God,
wakati unaporuhusu Roho Mtakatifu akutumie na kuongoza nini cha kufanya,
it is God who is going to differentiate you from all others.
ni Mungu anayekwenda kukutofautisha wewe na watu wengine.
But if you come with your tricks and techniques like, I want to go there, when I go there, there is this verse, I will start with this verse, this is very sensitive. When I tell these people, like, this verse, God is saying like this and this, because you know that verse, by your mind you feel like that will lead people to see God on your ministry.
Wakati unapokuja mwenyewe na unakuja na mbinu zako tofauti tofauti na kusema nitatumia mstari huu na huu na huu, najua nitakapokwenda kusema nitasema Mungu anasema hiki na hiki na hiki.
Let me assure you that
Hata nikuhakikishie kwamba
you will be taking God's praises.
unakwenda kumfanya Mungu,
You will be taking the God's portion, the God's glory.
unachukua utukufu wa Mungu.
You are acting as an obstacle of God meeting with his people.
Unafanyika kama kikwazo cha Mungu kukutana na watu wake.
So I would like to advise
Kwa hiyo ninapenda kukushauri
for you to go higher and higher,
kwa wewe kwenda mbele zaidi na zaidi,
for you to be righteous to God,
kwa wewe kwa ajili ya kuongezwa na Mungu,
for you to avoid doing righteousness before people.
kwa ajili ya wewe kufanya vitu, kutofanya vitu mbele za watu, wema mbele za watu.
The first point,
Pointi ya kwanza,
be led by the Holy Spirit.
ongozwa na Roho Mtakatifu.
Keep aside your techniques, keep aside your thoughts, keep aside all things you think like, when I do this, I will be admired. Maybe I will get an applause, I will get rewards. Keep all things aside and let the Holy Spirit guide you.
Weka vitu vyako pembeni, mbinu zako, mawazo yako pembeni, na njia zote ambazo unaweza kuzitumia weka pembeni. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, maana atakapokuongoza hautofanya mema mbele za watu.
The second point, keep it in mind.
Pointi ya pili, weka hii katika akili,
All you do,
vitu vyote unavyofanya
you are doing it for God.
ufanye vyote kwa ajili ya Mungu.
All things you do from when you wake up in the morning, all your stuffs, all things you do, you have to do for God.
Vitu vyote unavyofanya kuanzia kuamka asubuhi, ratiba zako zote, vifanye vyote kwa ajili ya Mungu.
Even your appearance
Hata katika muonekano wako, muonekano wako uwe kwa ajili ya Mungu.
should be for God. The Bible says, when people look at you,
Biblia inasema wakati watu wanapokutazama wewe
they should see God.
watamuona Mungu.
We have a good example of Herod.
Tunao mfano mzuri wa Herode
Just his speech
alipokuwa akitoa hotuba.
His speech led to his death because when people heard him, they did not see God. Instead, they started praising him.
Hotuba yake Hotuba yake ilimpelekea kifo kwa sababu hakumtukuza Mungu, bali watu walimtukuza yeye.
Hallelujah.
Haleluya!
Can I please have your smile?
Tafadhali naomba nione tabasamu.
Is someone understanding me?
Kuna mtu anaelewa?
Here we have the third point.
Hapa tunao pointi ya tatu.
Avoid the desire of applause or recognition from others.
Epuka kutaka pongezi kwa watu.
Epuka the desire of applause. Like me and my fellow here, let's say we are doing this to expect from people like, maybe you did well, you know, the way you're flowing, maybe what. That won't be doing for God.
Epuka kutaka pongezi kwa watu, kama mimi na rafiki yangu hapa, unajua mlikuwa mnafanya vizuri, mna flow vizuri. Hiyo yote sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo epuka.
So in everything you are doing,
Kwa hiyo katika kila kitu unachokifanya,
ask God, ask Holy Spirit
muulize Mungu, muulize Roho Mtakatifu
that you do as He wants,
kama unafanya kama yeye anavyotaka,
that you do for His glory.
Kama unafanya kwa utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
Haleluya.
So tonight, please, you can go back, read well this verse from Matthew chapter 6, verse 1 and 2.
Kwa hiyo siku ya leo unaweza ukaenda ukasoma vizuri hii sura ya
Matthew chapter 6, verse 1 and 2.
sura ya sita mstari wa kwanza katika kitabu cha Mathayo,
And ask yourself,
na ujiulize mwenyewe,
in all that I do,
katika vyote ninavyofanya,
am I doing for God's glory?
Ninafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana?
One day I was making stories with my father,
Siku moja nilikuwa napiga stori na baba yangu,
and I started saying like,
na nilianza kusema kama
I will start waking up in the morning for prayers
nilianza kuamka asubuhi na maombi,
because when I look at Muslims,
kwa sababu wakati nilipoangalia Waislamu,
imagine every morning, every morning for their God, why not me?
Kila asubuhi, kila asubuhi wanamtafuta Mungu, iweje mimi?
Now, my father answered me like,
Baba yangu akanijibu mimi kama
it's right doing like that,
ni vyema kufanya kama wao,
but don't do because they do. Don't do because they wake up.
Usifanye kwa ajili wao wanafanya, usifanye kwa ajili wao wameamka,
Do it for your God.
Fanya kwa ajili ya Bwana.
You can do even more than that
Unaweza kufanya zaidi ya hivyo,
because you are doing it from God.
Kwa sababu unafanya kwa ajili ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
I know God is preparing all of us,
Najua Mungu anatuandaa wote.
and God wants to do the great through you.
Mungu anataka kufanya vikubwa katika kwa wewe.
Now, make sure you do righteousness.
Sasa hakikisha unafanya mambo mema.
I'm not stopping you. I'm not discouraging you from doing righteousness.
Sitaki kukusimamisha kufanya vitu vyema, kufanya mema.
I am not stopping you from doing righteousness,
Sitaki kukusimamisha kufanya usifanye mema,
but I insist you,
lakini ninakusisitiza
keep judging yourself.
Jihukumu mwenyewe au jiangalie mwenyewe.
Am I doing for my God's glory?
Ninafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana?
Because we all know that all the glory belongs to God.
Kwa sababu tunajua kwamba utukufu ni wa Mungu.
And tonight we have seen the effects of taking the God's glory.
Na leo usiku wa leo tumeona madhara ya kuchukua utukufu wa Mungu.
The good thing is
Na kitu kizuri ni hichi,
you will be rewarded.
Utapongezwa,
You will get an applause. You will get a reward.
Utapongeza na utapewa zawadi.
And this reward is very different
Na thawabu hii ni tofauti
with the people's reward.
Na zawadi za watu.
So do it for God and God will reward you.
Kwa hiyo fanya kwa ajili ya Mungu na Mungu atakupongeza.
And not only you, He will reward you and your coming generation.
Na sio wewe tu peke yako, na vizazi vinavyokuja.
Let's see from the book of Psalm
Acha tuone katika Zaburi
chapter 34 verse 15.
sura ya 44, sura ya 34
Verse 15.
Mstari wa 15, mstari wa 55.
The book of Psalm chapter 34 verse 15. The Bible says, "The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their cry." The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their cry.
Zaburi ya 34 mstari wa 15, neno la Bwana linasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao.
So when you do righteous to God,
Kwa unapofanya mema kwa Mungu,
the eye of the Lord will be upon you.
macho ya Bwana yatakuwa juu yako.
God's ears will be on your cry.
Masikio ya Mungu yatakuwa katika kilio chako.
But when you keep doing for peoples,
Lakini kama utafanya hivi vitu kwa watu,
peoples will serve you nothing.
watu hawatakusaidia chochote.
Keep doing for God.
Fanya hivyo kwa ajili ya Bwana.
Let's see from Proverbs chapter 20 verse 7.
Acha tuone katika kitabu cha Mithali sura ya 20
Verse 7.
mstari wa 7.
The Bible says, The righteous lead blameless lives. Blessed are their children after them.
Neno la Bwana linasema mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake.
So you are not doing it just for yourself.
Kwa hiyo usifanye kwa ajili yako mwenyewe,
It's even for your children.
pia kwa ajili ya watoto wako.
And vice versa is true. When you do it for people,
Na kinyume chake ni kweli, wakati unapofanya hivyo kwa ajili ya watu,
that curse will go even to your children's and children's.
laana itakuwa kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako na vizazi vyao.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm glad that we are doing for God.
Nina furaha kwa sababu tunafanya kwa ajili ya Bwana.
I'm glad the way we keep our efforts for God.
Ninafurahishwa tunavyoweka juhudi zetu kwa ajili ya Bwana.
But this don't end just there. Keep asking yourself, maybe there is a small portion you are taking it for yourself. Judge yourself tonight.
Naomba ujiulize mwenyewe usiku wa leo, hivi kuna nafasi, kuna sehemu ambapo nilichukua kwa utukufu kwa Bwana?
Ask yourself and be ready to correct that place.
Jiulize mwenyewe na kuwa tayari kwa ajili ya kujirekebisha,
Just because all the glory belongs to God.
kwa sababu utukufu wote ni wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. How many have received the word of God tonight?
Wangapi wamesikia neno la Bwana siku ya leo?
How many have understand?
Wangapi wameelewa?
Amen. Thank you. That is the word of God.
Asante, ni neno la Bwana,
And we will pray. Please close your eyes.
na tutaomba. Tafadhali funga macho yako.
Thank you, Heavenly Father. Thank you for speaking to each one of us. Thank you for reminding us that all the glory belongs to you. I glorify your name. I thank you for all this time. I thank you because you will keep reminding us all the days of life about giving you all the glory, because all the glory belongs to you. I honor you, Father. You are my Father. You are my strength. Thank you in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.